Alizompekea Adam mpaka kasahau. Sababu gani hizo? Ndio anasema fasajadu, wakasujudu malaika, illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi hakusujudu. Tumeelewana? Na hapa linakuja swala maarufu ambalo kila mtu atauliza, sasa yeye kwani Ibilisi alikuwa katika malaika? Maana hili swala lazima litaulizwa hili. Sasa kama hakuwa katika malaika, mbona alikuwa pamoja nao? Kama hakuwa pamoja nao, mbona yeye aliambiwa isipokuwa? Tumeelewana eh? Imekuwa kama ile kesi ya Zanzibar zamani Unguja, kuna gari zinaitwa gari za shamba, zinaitwa mbavu za mbwa zile gari za shamba, kwa sababu zimetengenezwa kwa mbao. Basi zamani ilikuwa ukifika katika kituo cha polisi Mwera kuna kituo cha polisi, Fuoni kuna kituo cha polisi, Bububu kuna kituo cha polisi, njia za kwenda shamba. Na kila kituo cha polisi mnasimamishwa, alafu anatoka mtu anaitwa utingo. Sijui mnamjua utingo, wengine hamjui utingo. Utingo unamjua? Humjui, mtoto wa kisasa wewe. Utingo ni kondakta. Siku leo tunaita utingo. Unajua maana yake nini? Anatinga kule nyuma, ananing'inia hivi kama goalkeeper anapata gari ikitembea ananing'inia, ndio utingo yule. Umefahamu eh? Nyinyi mnasema Kiingereza conductor, na hiyo hivyo hivyo conductor. Lakini sisi tunaita nani? Utingo. Utingo anaulizwa na askari wa barabarani kila pahala, umepakia watu wangapi? Anajua hesabu yake. Ni watu kwa si wengi, watu 23 kama hivyo, anakuwa mara nyingi au 24. Kwa hiyo anahesabu, ikifika pale anajua. Sasa wakapanda watu, na zamani kulikuwa wa Makonde wanakuja Zanzibar, wanakuja kulima kwa mkataba, au siku za karafuu wanakuja kufanya kazi za kupalilia kwa mkataba. Kwa hiyo yule utingo akamwambia yule askari, humu ndani kuna watu 23 na Makonde mmoja. Ile Makonde kakaa nje, kakaa pale kiti cha mwisho. Akasikiliza askari akahesabu, kawaida askari anahesabu. Alafu akamwambia nendeni. Wakati wa kushuka washapita mbele kidogo, kunaitwa Kibele, mbele zaidi ya Fuoni. Anafika kule yule Makonde anashuka, yule bwana amehemba, hujalipa bwana? Akamwambia mimi silipi. Kwani usilipi? Ah, mimi si katika watu bwana. Si katika watu vipi? Askari kakuuliza kuna watu wangapi, abiria ngapi? Umemwambia kuna watu 23 na Makonde mmoja. Sasa mimi si katika watu uliohesabu, silipi. Akamwambia hivyo. Kwa hiyo almuhimu ni kwamba kuna kitu kinafanyiwa al-istithna, kinavushwa kwa sababu ya tofauti kidogo na wengine, tofauti kidogo, na ndio maana inavuliwa. Na wakati mwingine inakuwa ni kwa heshima, na wakati mwingine inakuwa ni kwa ada. Tumeelewa eh? Wakati mwingine kwa nini? Kwa heshima. Wakaja pale masahaba na mtume wao. Ala, kwani mtume nesi katika watu vile vile? Wakaja masahaba na mtume, au wakaja mtume wote na mtume sallallahu alaihi wasallam akaingia pale. Ni kwa sababu ya heshima, na wakati mwingine kwa sababu ya ada. Watu wamezoea kwamba nani nani, yule Makonde, ile ni ada. Kwa hiyo katika aya yetu Mwenyezi Mungu anasema fasajadu illa ibilisa, wakasujudu wote isipokuwa Ibilisi. Huyu Ibilisi alikuwa nani? Ibilisi alikuwa katika majini, wala hakuwa katika mashetani, lakini amri ilimhusu kwa sababu alikuwa miongoni mwao. Tumeelewana eh? Natoa mfano wa Kiswahili watu wataelewa. Ikiwa umekwenda pahala hukualikwa, lakini umekwenda pahala pana watu sita walioalikwa, wewe wa saba, mko pale mmekaa kitako, akaja yule mtu kuambia jamani, chakula tayari, mtainuka nyote, nyote mtainuka, kwa sababu na wewe utaona kwamba si tumeitwa sisi. Tumeelewana? Na wewe uko katika wale wale mmeambiwa jamani, chakula tayari, utainuka utakwenda kule, pamoja na kwamba wewe sio katika wale nini ulioalikwa, lakini kwa sababu khitabu imewahusu wote waliokuwa pale, amri ile, twendeni jamani, wakaondoka. Kwa Mwenyezi Mungu aliposema illa ibilisa, istithna ilivuliwa kwa sababu ya kuonekana kule kuasi kwake. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Allah anasema illa ibilisa, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi si katika malaika. Malaika viumbe ambao kwamba la yaasuna Allaha ma amarahum. Qur'an inasema wazi kwamba malaika hawamuasi Mungu. Ibilisi akamwasi Mungu, si katika malaika.
Bali katika Suratul Kahfi Mwenyezi Mungu anasema, anataja kabisa, inna iblisa kana minal jinni, Ibilisi alikuwa miongoni mwa majini, fafasaka an amri rabbihi, akaenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Kwa hiyo usije na wahaka kwamba itakuwaje, mbona hajaamrishwa yeye. Hapana, amri ilikuwa pamoja nao. Tayib, faqulna, tukamwambia Adamu baada ya tukio hili. Faqulna, tukamwambia Adam baada ya tukio hili, ya Adamu, ewe Adamu, inna hadha aduwwun laka wa lizawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Adam, huyu ni adui wako na adui wa kizazi chako na mke wako, msikubali akakutoeni peponi. Tunaelewana hapa eh? Ehe. Fatashqa, mtapata mashaka, matatizo, mtaingia matatizoni mkitolewa peponi. Kwa hiyo Adamu, katika sura nyingine Mwenyezi Mungu, kwanza tuseme Ibilisi katika Qur'ani katajwa takriban mara 11. Mara ngapi? 11. Na mashetani wametajwa mara 88. 80 ngapi? 88. Na isti'adha minashaitan wa ibilisi mara 7. Umeelewana? Mara ngapi? Mara 7. Hii ni katika rekodi mtu ajue. Na nini kipi kilichompelekea mpaka Ibilisi akakataa amri ile? Ni hasada. Basi ni hasada. Ni nini? Hasada. Hasada ile ile iliyompelekea Abu Jahli kuto kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndio ile ile. Abu Jahli sababu yake ilikuwa kwamba hivyo mimi mtu mzima na ndevu zangu hapa nilipo nyeupe, nende nikakubali dini imeletwa na huyu mtoto ambaye rafiki yangu. Mtoto huyu Abdallah kazaliwa juzi, mimi namuona analelewa hapa leo, je, ni kubali dini yake? Haiwezekani. Kiburi hichi hichi ndio kilichompelekea Firauni kumkataa Musa. Kumkataa nani? Musa. Akamwambia saa, Musa we, alam nurabbika fina walida walabithta fina min umurika sinina, we tumekulea wenyewe hapa mtoto mdogo. Haya mambo yametoka wapi? Usijieti Musa, hatujakulea sisi kwa mdogo. Walabithta fina min umrika sinina, ukaa kwetu miaka chungu zima, unavaa nepi, unafanya hivi, tunakuona hapa. Wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta. Almuhimu ni kwamba Ibilisi ilimjia Hasan baada ya kuona wakati Nabii Adam anaumbwa, Ibilisi alikuwa anaona ile kazi inafanyika pale kwamba udongo umechukuliwa, umefinyangwa, umewekwa, umekanda, alafu Mungu kasema kun fayakun. Mungu anamwambia nabii anamwambia malaika, nyinyi malaika, fa idha sawaituhu, huyu nikimweka sawa, wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho yangu, faqa'u lahu sajida, msujudieni. Mimi nimeona mwenyewe anaumbwa kijana mtoto kabisa hivi, namuona hivi hivi, alafu bila nikapata kiburi na hasad. Nini? Kiburi na hasad. Na haya leo yamejaa ulimwenguni. Hasad na kiburi yamejaa ulimwenguni katika haki. Tayib. Kisha Allah anasema kwa hivyo adui yetu mkubwa kwanza tunaambiwa ni Ibilisi. Kisha Allah anasema fala yukhrijannakuma minal jannati fatashqa, asikutoweni huyu toka motoni mtapata tabu. Kwani yeye Ibilisi ndo mwenye ufunguo wa motoni, anamtoa mtakaye na kumtia mtakaye? Hapana. Umeelewana eh? Hapana. Lakini hii ni sababu, ni kama vile mtu kumwambia mwanao usicheze na huyu atakupoteza. Yeye atakuwa sababu ya wewe kupotea. Tumeelewana eh? Fatana na huyu shekhe atakusaidia, utaongoka. Fatana na huyu shekhe atakuongoza. Na kila mtu anajua kwamba uongozi wa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu anaambiwa innaka la tahdi man ahbabta, wewe huwezi kumuongoza umtakaye.
Walakin Allah yahdi man yasha, Allah humuongoza mtakaye. Lakini Mwenyezi Mungu ameegemeza dhamiri ya kutoka motoni, ya kutoka peponi na kuingiza katika shida juu ya Ibilisi. Kwa hiyo tufahamu kwamba unapofanya mambo mabaya, jua kama ni Ibilisi kakuzonga na kutoa peponi na kupeleka wapi? Motoni. Tumeelewana eh? Jamaa, tunaelewana? Dhamiri imeegemezwa kwa Ibilisi. Na hapa nitatoa jambo jingine, nisamehe. Tulipokuwa tunasoma chuoni, kijana mmoja akakimbia siku nyingi hakuja. Siku aliyokuja mwalimu kamkamata. Wewe kwani hukuja siku nyingi? Hana sababu yote. Nataka kumpiga. Mwalimu, subiri kwanza. Mimi leo mwalimu natakiwa unipongeze, unikumbatie, unipe zawadi, si unipige. Wewe umetoka chuoni siku wiki nzima hukuja kuchuoni, unaniambia leo mimi nikupe zawadi? Kama ndio mwalimu. Kwa nini? Mimi Ibilisi alikuwa kanzaini, leo ndo nimemshinda. Sasa usinipige wewe, nipe zawadi leo nifanye nini? Nimemshinda Ibilisi kanzaini, mpaka tukawa tunamuita Ibilisi kanzaini, Ibilisi kanzaini, ile kijana. Allahu akbar, subhanallah. Kwa hiyo fala yukhrijannakum min aljannati fatashqa, asikutoweni peponi huyu jamani, mtaangamia. Inna laka alla tajua fiha wa Mwenyezi Mungu sasa anamjengea Nabii Adam hoja za matatizo atakayoyapata ikiwa atakubali kupotoshwa na nani? Na Ibilisi. Ni kama vile kumwambia mwanao, wewe usiposoma mwanangu utapata tabu, utakuja kuwa mchukuzi wa mizigo, utakuja kuwa sijui kondakta daladala, utakuja kufanya kazi ajabu ajabu, wewe lazima usome. Ehe, kwa hiyo unamwambia yale mambo mabaya ili apate kuyaepuka. Wakati mwingine mtu anaelezwa mambo mema ili ayafuate na anaelezwa mambo mabaya ili ayaache. Mwenyezi Mungu kama hapa anamwambia kwamba innaka, hakika wewe na Adam, alla tajua fiha wala ta'ra, uko peponi huko hutokuwa uchi, alla tajua, hutokuwa na njaa aljuu, wala ta'ra, wala hutokuwa uchi peponi. Wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha, wala hutokuwa na kiu wala hutopata joto la dhiki huko peponi. Anampa sifa za pepo ambazo ni nzuri zimfanye Nabii Adam astik katika amri ya Mwenyezi Mungu ya kutokaribia nini mti ule. Tayib, lakini kilichotokea ni kile kile Mwenyezi Mungu alichomuasa Nabii Adam asikifanye. Darasa sanga mwisho. Darasa tunamaliza sanga nane na robo. Haya, kilichotokea ni kile kile ambacho Nabii Adam alionywa asikifanye. Allah anasema fawaswasa ilaihi shaitanu, shaitani akamzaini Ibilisi huyo akamzonga. Na hii waswas ni jina katika majina, ni jina la mashaitani. Ehe, kama katika kula udhu tunaposema kula a'udhu bin nasi, maliki nasi, ilahi nasi, nini yote haya min sharri alwaswasi, kutokana na shari ya huyu wasiwasi. Wasiwasi ni yupi? Alladhi yuwaswisu, ambaye anaingia na kukoroga fi suduri annas, katika vifua vya watu. Ni katika majina ya nani hayo? Ya mashetani. Basi hapa sasa tulitajiwa mambo manne ya peponi: aljuu wal'ar wadhama wadhuha au watadha. Mambo manne kwamba hutokuwa na njaa, hutokuwa na kiu, na hutokuwa uchi hakadha, na hutopata joto. Mambo haya manne Mwenyezi Mungu ameyataja. Anasema Al-Imamu Zamakhshari katika tafsiri yake Al-Kashafi ya kwamba huu ndo wajibu. Mwenyezi Mungu kataja mambo manne kwa sababu ndo wajibu wa kila mwanamume kumsimamia mkewe mambo manne: kumlisha, kumnywesha, kumvisha na kumpa starehe ya kwamba asiwe na dhiki ya joto na kadhalika. Ndio maana mambo haya yametajwa hapa pamoja. Hadhihi al-arba'a Mambo haya manne hiya akhtabu allati yaduru fiha kafahu linsan. Mwanadamu akipata mambo manne anatosheka. Mwanadamu akipata chakula, akapata pakulala, cha kunywa akapata, na akapata hali ya hewa nzuri pahala, alhamdulillah, mambo yake yanakuwa mazuri. Lakini kilichotokea, shetani akamwingia. Fawaswasa ilaihi shaitani qala ya Adam, shetani akaja akamwambia, e Adamu we, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, ewe Ibilisi we, ewe Adamu we, unaonaje nikakujulisha mambo mawili makubwa? Ashajaratul khuldi, la kwanza mti wa milele, mti huu ambao ukila huo utaishi milele, na huo kila mtu anataka, kila mtu anataka. Ndio unakuta unaingia duka la dawa unauliza hii ya nini, unaambiwa hii ya kusaidia kitu kadha, hii ya kusaidia mishipa, hii kitu gani. Kila dawa mwisho wa habari ni kwamba upate kukaa zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Tumeelewana eh? Na hiyo sifa ya kukaa milele ni sifa ya Mungu. Hakuna kiumbe mwenye sifa hiyo isipokuwa Allah Jalla waala, hakuna mwingine. Kwa lugha nyingine, Ibilisi anamdanganya Nabii Adam kwamba wewe utakuwa Mungu. Wewe unawekwa tu hapa bana, lazima ujue hapa mjini. Tumeelewana eh? Wa huwa mulki la yabla, na utakuwa na ufalme usiokoma. Na leo kila kiongozi utasikia mwisho anafanya mpango wa kuongeza muda. Katiba imekosewa, inabidi kidogo kuna marekebisho, bado si kitu gani, karatasi yangu ya tarehe ya kuzaliwa imekosewa, mimi mdogo. Yaani kila mpango anapanga ili ule ufalme au uongozi, urais, waziri ufanye nini, uendelee. Hii ndio sifa ya mwanadamu. Ibilisi kashamsoma zamani ya Nabii Adam, anajua kila kitu. Ibilisi ndugu zangu ni mwanachuoni kuliko sote sisi hapa. Ibilisi mwanachuoni kuliko sote sisi hapa. Anajua huyu bwana nikimtaka nimwendee kona gani, katika njia gani nitampata. Nikimtaka huyu nimwende vipi nitampata huyu. Kila mmoja katika sisi na sifa zake ambazo mwingine hana. Kuna watu hapa wapite wanawake hata wamevaa vibaya vipi, walako wamevaa vibaya, wamevaa suruali vinabana au visketi fupi, wapite 20 wala hana habari kabisa. Ndio kwanza anaona kama mpita paka hivi, hashughuli kabisa. Lakini kuna mwingine apite mwanamke kajifunika, kavaa hijabu juu mpaka chini, ataacha kila kitu, anataka kushughulika. Hakuona kitu, atajaribu kuangalia mpaka ule mguu, basi hata mguu ule au angalie pengine ule wa Kiarabu wa Kiswahili, mbona vile kiatu kile cha mchuchio au kifupi, mbona hivi baibui limefika chini au baibui limefika pale, mbona sikuona vizuri, mkono unapunga au, yani tashwishi kubwa kwake yeye juu ya baibui lile. Mwingine mtu mzima, baba zima, lakini yeye roho yake katika chakula haiwezi. Apite pahala hata mtoto akapita na kashata na nini, njoo nkonje baba, nkonje kidogo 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 kidogo, samahani kidogo kidogo. Ah, wewe bwana wewe, mate anamtoka. Mwingine muwekee mamilioni ya mapesa, wala anaona kama magunia ya mawe, hana habari kabisa. Lakini mwingine mpe 2000 tu, anakwambia baba, na ile pesa atakurudishia 1000 imepotea. Ah, imepotea nusu, 2000 nayo imepotea vipi na bakia nusu? Kwa hiyo Mungu ndo alivyotuma. Shetani anakujia katika ule upande ambao wewe ni dhaifu, yeye anaujua. Mimi siujui wala wewe hujua, huyu hatujuani, lakini mwenyewe anajua. Waweza mkuta mtu, Mwenyezi Mungu atusaidie, shekhe kupita maelezo, walii. Yaani Qur'ani wewe muwazie tu, innal ladhina farraqu, watakwambia dinahum wa kanu shi'a. Sura gani? Sura 6 hiyo aya 7 mstari wa 12 page namba fulani, kamaliza. Lakini sijui akampelekea mtoto kumsomesha Qur'ani, umeumia. Shekhe, mimi nakuona wewe hodari, una makhariji mazuri, mashallah, basi kijana wangu huyu binti yangu nitakamsomeshe. Ah, atasoma. Maskini ndio udhaifu wake ule. Ndio maana unakuta watu wenye kujitambua anakuambia mimi bana, samahani ya akhi, darasa za wanawake siwezi bana, kwa sani yako.
Darasa wanawake mimi siwezi. Watu kama hawa watu wakati wa Mtume walikuwepo. Mmoja katika masahaba alikataa kwenda vitani, alikataa kabisa kwenda vitani. Vipi? Ambia Mtume, usinifitinishe bwana. Kwa nini? Tukifika kule tutashinda, mimi nikiona mabaibui ndo nitakufa huko. Huko katika panga huku, huko katika mapanga huku, mimi nitapita vizuri sana. Lakini tukimaliza nasikia kule kuna wanawake wazuri, kufika kule mimi mtanimaliza. La taftini, Mtume usinifitinishe kwa sani yako bwana. Qur'an imetaja habari hii, ala fil fitnati saqatu. Tumeelewana? Kwa hiyo Ibilisi ni mwanachuoni mkubwa, anakusoma kabla haja kuingia. Akamsoma Adam na vile anamjua tangu anaumbwa mpaka kitu gani, anaona Nabii Adam alivyoumbwa, udhaifu uko wapi, akibinya hapa kammaliza, akibinya mshipa huu kammaliza, anajua wapi pa kumwendea. Akajua kwamba huyu mambo mawili tu huyu akumpata, kuishi milele kama Mungu au kupata ufalme usiokwisha kama Mungu. Yale baki yote Adam angestahimili. Kwa hiyo Allah anasema fawaswasa ilayhi shaitan qala ya Adam hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulka labla. Unaambiwa faakala minha, faakala hakadha wakala, maana bibi Hawa na nani? Nabii Adam, Nabii Hawa. Faakala, watu wawili, minha, kutokana na mti huo. Inasemekana Ibilisi alimwendea Bibi Hawa akamwambia, sikiliza wewe, nyinyi mmekatazwa kula, tuseme labda kwa mfano tu mwembe, mwembe. Mmekatazwa kula ule mwembe ulio katikati pale. Sisi tunajua sisi kuna embe boribo, kuna embe dodo, kuna embe muyuni, kuna embe tofauti. Sasa yeye akamwambia ule mwembe ule pale katikati mliokatazwa, hii miembe mingine hii, yani nyinyi mmekataza boribo, kuna hii miembe mingine hii dodo nini, hii sio. Si mnanifahamu jamani? Tutoe mfano mwingine, labda apple. Kuna maapple ya kijani, kuna mekundu, kuna mixi. Sasa ule wa katikati ule alipoambiwa wala takraba hadhi, usikaribie mti huu, ulikuwa ni apple mwekundu mfano. Kwa akamwambia sikiza wewe, usiwe mjinga, ule mwekundu mmekatazwa nyinyi, lakini maapple yako blue, yako kijani, yako nini, haya unaweza kula haya. Ule ndio sile ule. Unanielewa? Ehe. Kwa hiyo ni akili ya kudanganya kwamba mmekatazwa mwembe ule wa pale, ile miembe mingine ile unaweza kula. Unanielewa jamaa? Tunaelewana? Ehe. Chambelecho ule ulokaribishwa pahala akala we kamaliza, kisha akaambiwa bwana, mbona umekula nguruwe? Akaambia sikula mimi, nikunywa ile supu na mchuzi ndio nimekula. Nyama yote nimeacha. Nyama yote. Sisi tumekatazwa nyama ya nguruwe ndio tumekatazwa. Mimi sikula nyama ya nguruwe. Allahu akbar. Faakala minha, wakala tukamti ule. Fabadat lahuma sawatuma, pale pale effect yake ikatokezea ni kwamba wakapambazukiwa sawatuma, vi utupu wao, pale pale wakajikuta wako uchi. Nabii Adam Nabii Hawa walikuwa peponi, walikuwa ni kama vile mtoto wa miaka miwili au mitatu. Mtoto wa miaka miwili mitatu hajui kama yuko utupu, yeye anaona kanastarehe tu, hana wasiwasi wote, wala hajui kama kuna kutafuta chakula, kuna kuchemsha maziwa. Akiona humpi chakula na kuona wewe adui tu basi. Mtoto wa miaka miwili mitatu hana habari maziwa anatakiwa achemshwe, yanatakiwa yapoe, si tu yeye hana habari hiyo. Yeye imani yake, baba analeta maziwa, mimi kunywa, baba yangu anaweza kila kitu. Na ndio maana utakuta wakati mwingine inapita gari, inapita ndege juu, anaambia baba, nataka ndege kama ile. Baba yenyewe ana baskeli huyo, hata pikipiki hana, lakini anaambia baba nataka ndege kama ile. Yeye anaamini kwamba baba yangu uwezo huu anao. Sasa huu ndio uwezo ambao Mwenyezi Mungu peponi anao, kila kitu ana uwezo huo. Ndio walivyokuwa Nabii Adam na Bibi Hawa wakiamini hivyo. Tumeelewana eh? Mwenyezi Mungu ana uwezo wa kila kitu. Kwa hivyo hakuna sosote. Walikuwa katika tawakkuli ya Mwenyezi Mungu, hakuna sosote. Lakini walipoondolewa, walipokula lile tunda, Fabadat lahuma sawatuhuma watafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna, wakaanza kuchukua majani sasa, kumbe tuko utupu, wakaanza kujifunika kwa majani sasa. Tumeelewana eh? Ile tawakkul iliondolewa machoni kwao, wakaona kwamba do, kumbe tuko uchi, tuko kadha, tuko kadha, ikabidi wajifunike, wakaanza kujifunika. Unaambiwa waswa Adamu rabbahu, Nabii Adam akamwasi Mungu wake, faghawa, akapotea njia, kapotea njia Nabii Adam. Maagizo haya haya Mwenyezi Mungu anatupa sisi. Rudi katika Yasin, alam ahad ilaikum ya bani adama alla ta'budu shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Watu wakitua motoni, Mwenyezi Mungu atawauliza, nyinyi vipi, imekuwaje, kimekufikeni nini? Alam ahadi ilaikum, mimi sijakupeni ahadi nyinyi, alla ta'budu shaitani, msimwabudu shaitani, wa anibuduni, mniabudu mimi, hadha siratun mustaqimi, hii ndio njia iliyonyoka. Na nilikwambia ni mapema, walaqad adalla minkum jibillan kathira, uibilisi mashetani washapoteza watu wengi. Afalam takunu taqilun, hamjafikiria hili? Hatunaambua sisi, hatunaambua sisi. Tunaona watu chungu zima wanakula riba, mwisho mbaya, wanafilisika, wanapata tabu, wanaathirika, lakini bwana mkubwa, nitapata pengine nitakuja tubu baadaye. Unajipa sababu. Tunaona kila kitu, maangamizo. Mwenyezi Mungu katika kila sura anatueleza maangamio ya watu wengine waliopita, lakini sisi bado tunaandamana katika mpango na njia ile ile. Faghawa, Nabii Adam akapotea njia. Nabii Adam ilikuwa ni mara ya kwanza yeye mtihani ule, lakini mimi na wewe tumeshaona wengi, hatuna udhuru. Nabii Adam ana udhuru, alionywa, lakini ilikuwa ni mara ngapi? Ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kateleza Nabii Adam, kateleza. Na mara zote mtu mbaya anakuja kwa sura ya nasaha. Mtu mbaya anakuja kwa sura ya nasaha. Akija kwa sura mbaya utamkataa moja kwa moja. Lakini Ibilisi waqasamahuma, aliwaapia, inni lakuma lamina nasirin, mimi nakupenda nasaha bana, nyie msieme zubaa tu. Na ndio leo vijana wanakudanganya, wewe umekaa bana, wewe shehe mzima, wewe ni magani bana, watu wangapi wamekaa hapa bana, wewe kusukuta utaondolewa hapa, fanya mpango ndio kana chako bana, wewe namna gani zubani ni wewe, wewe una habari bana, mjini hapa bana. Sasa kwa mnasemaje? Wewe kaa tu, changamka mpaka mwisho unaitwa dili. Msikiti wetu huu una nyumba mbili hazijulikani na mtu yote hapa. Mimi ndo ninajua na wewe nakwambia kwa sababu ndo wewe ndo imamu. Sasa ndio hivyo tu. Ukizubaa shauri yako. Hivi ndio Ibilisi anapokuja. Hivi ndio Ibilisi anapokuja. Haji kwa sura kukwambia twende kwa ponye pombe, haji hivyo. Anakuja shekhe mzuri kabisa kama vile alivyokuja kwa watu wa Maka walipokuwa wamekaa katika Darun Nadwa wanataka kumuua Mtume. Akaja kwa shekhe mmoja na ndevu nyeupe na kilemba kikubwa kama cha singa singa hivi, kuja pale shekhe mmoja kwa gonga mlango, koko koko, vipi, salamu alaikum, amjambo jamani, vipi? Ninasema nimesikia mna tatizo hapa na mimi nakuja kusaidia ni tatizo kulitatua. Pita bwana, pita bwana, wakamkaribisha ndani pale. Kila unalosema Ibilisi ndo ana akili nyingi zaidi. Muhammad tumfanye kitu kadha, amfanye hivyo. Akaonekana jamaa ana bonge la nini, hikma nyingi, kumbe ndio Ibilisi mwenyewe. Na wale Mungu waziba macho wasijue kwamba kwani kikao cha siri huyu kajuaje? Kikao cha siri cha kumuua mtume huyu kajuaje? Hiyo A. B, ili zeli imetoka mbona hatulijui? Lakini mara nyingi Mwenyezi Mungu watu wabaya anawaziba macho, kuna point ndogo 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 wanakuwa hawazioni. Kwa hivyo faakala minha fabadat lahuma sawatuhuma min waraqil janna wa asa Adamu rabbahu faghawa. Thumma, Allah anasema thumma, baada ya hapo ijtabahu rabbuhu, Mwenyezi Mungu akamteua Nabii Adam, akamchagua, istafahu, ijtabahu wahada, akamuongoza.
Ndio ile alipopewa maneno ya kuleta toba. Alipopewa maneno ya nini? Ya kuleta toba toka kwa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Tayib, ile iliyokuja fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alayhi, Mwenyezi Mungu kamfundisha mwenyewe namna ya kutubu, kisha akamkubalia toba yake. Umeelewana eh? Ehe. Na hii ndio sifa ya Muislamu mzuri. Muislamu mzuri sio kwamba hakosei, hakuna asokosea, hakuna cha shekhe la ustadhi wala nani, kila mmoja ni mwenye kufanya makosa. Kullu ibn adam khata. Usije kama shekhe kusema kwamba yule mtume si mtume. Tumeelewana eh? Hata siku moja usifanye kosa hili. Kuna rafiki yangu mmoja aliniletea kesi, nikamwambia wewe bwana, wewe bwege vipi? Basi eti kagombana na mkewe, amekwenda na mke wake kwa shekhe, hatumtaji, kwa shekhe akaeleza pale, kisha akaambiwa wewe bwana, hebu tusubiri nje kwanza, niongee kwanza na wewe, nataka kusolve kwanza, wewe kwanza shekhe, tusubiri nje. Akaenda akatoka nje, nikamwambia wewe bwege. Tumeelewana eh? Huyo shekhe si shekhe, shekhena, haiwezekani kitu kama hicho. Wewe shika pembeni kwanza, tupishe kwanza, toka katolewa nje sasa. Wallahi alazim analia, katolewa nje, katolewa nje. Kwa hiyo jamaa kampa mawaidha, kampa mawaidha, katoa talaka, kamuoa yeye. Umeona? Ndio maana nikamwambia wewe nani? Bwege. Hakuna alosalimika na makosa, sote sisi kufanya makosa, tunatofautiana aina za ukosaji tu basi. Umeelewana eh? Wako wanakosa hivi, wako wanakosa hivi, lakini ni kwamba kilicho mbele yetu ni toba tu. Mwenyezi Mungu atupa sura nzuri hapa Nabii Adam, namna gani baada ya kufanya makosa akatubia, Mwenyezi Mungu akamsamehe. Qala hbita minha jamia, akasema tukawaambia, akasema nendeni, tokeni peponi, manake ba'dukum li ba'dhin adu, nyinyi ni mtakuwa maadui nyie kwa nyie. Kivipi maadui? Sisi leo binadamu kama unavyoona ulimwengu mzima damu zinamwagika, mabomu huku, mabomu huku, mabomu huku, binadamu. Kadhalika maadui sisi na majini vile vile, ugomvi mkubwa sana, majini na majini wenzao huo vile vile, ba'dukum li adu. Fa imma yatiyannakum minni huda, utakapokujieni uongofu kutoka kwangu, basi faman ittaba hudaya, atakayefuata uongofu wangu, fala yadhillu wala yashqa, huyo hatapotea wala hatakuwa na matatizo yote. Bottom line, mwisho kabisa ni kwamba utakapokuja uongofu wa Mwenyezi Mungu, utakayeufuata kasalimika, atakayeenda kinyume na uongofu wa Mwenyezi Mungu, huyo kala hasara. Hicho ndio kisa Nabii Adam na Ibilisi. Watu wa kuchekesha ni Wakristo ambao wao katika vitabu vyao wanasema hivi, pale pale peponi pale aliingia nyoka kwa siri, akanyoka kwa siri, ndo akenda akakutana na Bibi Hawa, akamdanganya Bibi Hawa lile tunda akala, kisha tena naye akamzaini mumewe, naye akamlisha wakala tena, hapo ndo akafukuzwa. Kwa hiyo mbaya ni nyoka, ndo mbaya. Kutoka hapo ndo ikazaliwa sasa dhambi ya asili, kwamba kila mwanadamu anayezaliwa ana dhambi. Si mnanielewa sijui? Hiyo ni Biblia, na ukitaka unifuate nitakupa mistari yake. Sasa kila mwanadamu anazaliwa anafanya ana dhambi ya asili. Sasa itakuwaje? Ende akabatizwe, afanyiwe upako fulani hivi ndio atoke zile dhambi. Au wanakuja baadaye wanasema kwamba kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Sasa mbona mnasema anazaliwa na dhambi ya asili? Mbona mnatuchanganya? Waislamu mnanielewa? Napiga kelele tu. Dhambi ya asili imezaliwa hapo. Imezaliwa wapi dhambi ya asili? Hapo.
Ya kwamba Nabii Adam baada ya kula ile tunda na kupata makosa yale, kila atachokizaa kitakuwa kina makosa. Umeelewana? Mpaka pale kitaposafishwa. Sasa vipi mtu atabeba madhambi ambayo si yake? Hapo ndo pana utata sasa. Wenyewe wanajua. Inshallah muda umefika mwisho. Walhamdulillah, na vile vile darasa yetu imefika, aya zetu tumezimaliza. Ni jambo la kufurahisha. Haya yametaja katika Biblia Petro 2 mpaka 4, Ufunuo 7 mpaka 9. Asiye mtu akasema yule bwana kaja katia maneno ya uongo. Si uongo, yamo katika Biblia na nimeyanukuu makusudi, kwa sababu kuna leo kuna kesho. Kuna siku alisema, anasema tena Luka 10 mpaka 18. Anasema nilimuona shetani akianguka kutoka mbinguni kama radi. Kaja shetani kuja kumpa tunda bibi Hawa ale tunda. Ufunuo anaambiwa unaelezea vita mbinguni kati ya Mikaili na joka. Yaani malaika Mikaili alipigana na joka lisije likampoteza nani? Nabii Adam na Bibi Hawa. Mwingine katika theolojia anaandika kwamba malaika wengi walitenda dhambi kwa kiburi na mmoja wao akawa shetani. Yaani ile shetani eti alikuwa malaika. Yaani Mungu kakosea. Wakati mwingine Mungu anafanya makosa, unajua. Anamuumba kiumbe alafu hajui kama huyu anaweza kaja akaniasi. Kama vile wanadamu tunafanya uchaguzi, tunamchagua mtu, tunasema huyu wetu, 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 chaguo la Mungu huyu, alafu anakuja kugeuka yule yule, alafu tunajuta kwani tumemchagua. Na Mungu anafanya mambo hayo yale. Kamuumba yule kiumbe kaja kaasi, ndio akawa shetani. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu anajisifu, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Mwenyezi Mungu anajua vipi nani ampe meseji yake ambaye hatavuruga. Anamjua Mungu. Mtatuambiaje kwamba ati alikuwa shetani kwa malaika akaja shetani? Maneno yataingia akilini hawa watu, si wako vipi hao? Wanasema wenye Ibilisi alikuwa malaika,